Ikiwa umebarikiwa kuwa na mali au kuwa na nafasi na nyadhifa au umezaliwa kwenye familia yenye nafasi yenye nyadhifa, usiwaone wale watu wote wanaopambana wapati ni majinga. So kwenye Fake Zone ya leo nataka nikupe somo la kujifunza kwenye maisha uishi nalo. Mwaka 2020 kuna bilionea mmoja anaitwa Mike Black. Mike Black alisema, mimi ni milionea lakini naweza nikawa maskini sasa hivi na nikawa milionea tena. Ni rahisi sana. Watu wakamwambia fanya. Basi jamaa akaingia mtaani, akajinyima access ya mali zake zote, akawa anakaa mtaani na kasimu kake kamoja na kompyuta yake, akawa anapiga mishemishe. Akapiga mishemishe ya kwanza, akapiga mishemishe, akapata kazi zile za online kufanya. Akapata kazi za online, akapata hela, akalipa apartment. Baada ya kulipa apartment kakaa ka struggle, ka struggle, ka struggle. Mwanangu, kila akipandisha hela hivi inazidi kushuka chini. Kila akipata vihela anazidi kushuka chini. Mwisho wa siku akajikuta na madeni. Yaani sio kwamba amepata utajiri, akajikuta na madeni ya kutosha. Akasema maneno haya hapa.
This again, this is way more challenging than I had expected.
Amemaanisha ni ngumu kuliko alivyodhani, ni ngumu kuliko alivyodhani. Kwa hiyo point ya kwanza, wewe ulioneemeka, umepata nafasi, umepata nyadhifa, umezaliwa familia ina uwezo au umepata riziki, usione sisi wapambanaji pia ni wazembe au tunashindwa kufanikiwa kufika hapo wewe ulikofika. Ni ngumu fulani hivi, lakini tunajitahidi. Na wewe ambaye unajitahidi sasa hivi, usifikiri ni rahisi hivyo unavyojitahidi. Babu, ni ngumu. Oh, shoga yake ni ngumu. Wewe unajitahidi sana. So big up, struggle, work hard, amini progress zitakufikisha mahali unapotaka kwenda. Leo Fake Zone ya leo nimesema ni sheki chekesho, lakini pia kikumotivate wewe. Mimi naitwa Dukahuru. I love you and yes, yes you.